Nyingi zimeshaonyesha kwamba tukishajifunza darasani tunapata asilimia ndogo sana ya kile ambacho kinatakiwa kwenye maisha yetu ili tufanikiwe kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tutaviangalia leo, sehemu kubwa ni yale mambo ambayo tunasema hatuyapati sana kwenye mfumo rasmi wa darasani, lakini ni ya muhimu. Sasa particularly tukizungumzia wanawake, what is happening to women around the globe au katika taaluma zetu. Taasisi moja inaitwa Special K huko nchini Uingereza ilifanya tafiti ikagundua kwamba katika wanawake 10 wanaoondoka duniani kwa maana ya kufariki, wanawake 8 wanaondoka wakiwa hawajatimiza malengo ya maisha yao. Wanaondoka wakiwa hawaja maximize potential ambazo wanazo. Maanake wanaondoka na vitu ambavyo walitakiwa waweze kuvifanya, kuviishi na kuviaccomplish walipokuwa hapa duniani, lakini kwa sababu moja au nyingine walishindwa kuvifanya hivyo vitu. Kwa maana yake hapa tukihesabu pengine wanawake 10, in average kuna wanawake 8 katika 10 tulioko hapa leo, ni kwamba wasipofanya kitu cha ziada wataondoka wakiwa watu wa kawaida, ingawa tayari wana potential za kuwafanya wao wasiwe watu wa kawaida. Lakini katika makampuni 500 ambao wanaitwa Fortune's Company in the world, ni 2% tu ya makampuni duniani sasa hivi yanaongozwa na wanawake. Kwa maana yake unaweza ukaona ni kitu kimojawapo mwanamke kuwa smart, lakini ni kitu kingine kabisa mwanamke kupanda kwenye rank ya juu katika kitu anachokifanya, kwa sababu anahitaji zaidi ya competence, anahitaji kitu cha ziada. Baadhi yake tutaviangalia hapa leo. Sasa Harvard Business Review waliwahi kufanya utafiti wao na ambao waliuchapisha, uliofanywa na Dr. Jack Zenger na Joseph Folkman. Waliangalia wakagundua kwamba mwanadamu wa kawaida ili awe kiongozi mzuri katika field yake ana attributes 19 ambazo anatakiwa awe nazo. Waliofanya utafiti wakagundua in average wanawake wengi wana attributes in average 17. Kwa wanawake wengi wanazikosa mbili tu katika eneo la uongozi. Lakini cha ajabu kilichokuja kuonekana ni kwamba wanawake wengi wameshindwa kuwa viongozi wazuri au kufikia influence ya kuwa viongozi katika field zao kwa sababu ya deficiency mbalimbali. Na mojawapo ni kujiunderrate wao wenyewe, kujiona kwamba hawawezi au kujiona kwamba pengine hawana uwezo wa kuperform kitu fulani. Katika research ilionekana kwamba wanaume kikawaida huwa tunajirate 33% above our true ability. Wanaume tunajirate 33% above our ability, lakini wanawake wanajirate always below their ability. Ndio maana ni rahisi kwa mwanaume ambaye anaona kuna kazi imetangazwa ina vigezo 8 na yeye ana 4 aka-apply kazi. Lakini mwanamke akiwa na vigezo 8 akagundua na vigezo 5 anasema hii kazi is qualified. So hii ikathibitisha kwamba kuna kitu cha ziada ambacho mtu yote ambaye anataka kufanikiwa kwa kujipackage kwenye success, especially mwanamke, anatakiwa akifanye ili aweze kupata matokeo ambayo anayataka. Sasa ilikuja kugundulika kwamba wanawake wengi wanaanza kujiamini wakiwa na miaka 40. Yaani akishafikisha miaka 40 ndio anaanza kujiona, kuamini katika uwezo wake, kuamini kwenye ndoto zake, kuamini kwenye malengo yake, kuamini kwenye potential ambayo anayo. Sasa disadvantage yake ni kwamba anakuwa amebakiwa na umri mdogo sana wa kukaa katika kazi. Kwa maana yake labda pengine kama anafanya kazi mpaka miaka 60, anakuwa amebakiza miaka 20 ya kufanya kazi. Na hii inaendana sana na falsafa ya mwanafalsafa mmoja anaitwa Daniel Amen, ambaye alisema watu wengi sana wanapozaliwa mpaka wanapofikisha miaka 18 na kuelekea mpaka 39, huwa kila wanachofanya huwa wanajiuliza watu wataonaje, watu watasemaje. Kwa maisha anayoishi, nguo anazovaa, gari analoendesha, mahali anapokaa, anajiuliza tu watu watanionaje, watu watasema. Anakuwa na sensitive na other people's opinion. Akishafikisha miaka 40 kuelekea miaka 59, anaanza kusema I don't care. Waseme wasiseme, shauri yao. Mimi nitavaa ninachotaka, nitasuka ninavyotaka, nitaishi ninavyotaka, haya ni maisha yangu. By the time anafikisha miaka 60, anagundua hakuna mtu aliyekuwa anafuatilia maisha yake. Kila mtu alikuwa busy tu na matatizo yake kwenye jamii na matatizo yake ya kifamilia. So wako wanawake wengi sana ambao ni Wako sensitive na opinion za watu. Matokeo yake ni kwamba wanaishi katika kiwango cha chini, wakiishi katika kupendezesha watu wengine, wakisahau kupambania ndoto ambazo wanazo. Na ndio ule utafiti wa kwanza kwamba wengi sasa wanakufa wakiwa hawajatimiza, hawaja maximize potential ambazo wanazo. So kuna key areas ambazo ni muhimu kuziangalia unapotaka kujipackage kwenye area yako yoyote ile unapotaka kufanikiwa. Na kuna maeneo 7 ambayo unatakiwa uyaangalie, na nitapita kwa haraka haraka kwa sababu mengi tayari yameshazungumzwa kwa mapana katika hizi siku ambazo mmekuwepo hapa. Eneo la kwanza ni mental health, utajiri wako unaoambatana na akili. Kwa sasa hivi hili jambo limezungumzwa sana, na ukweli ni kwamba wako watu wengi ambao ukiwaangalia unaona wako sawa, lakini ukweli ni kwamba hawako sawa. Sasa lazima uwe mtu ambaye una take care of your mental health, kwa sababu value ya brain yako ndio value ya career yako. Ndio maana kwenye sensa.